Ningetaka kuomba kwa dakika chache zinazofuata. Ningetaka kuomba ndugu zangu walio hapa, nataka kuomba tu tuwe na utulivu wa kutosha, na pia ningependa kuomba wale ambao wako pale nyuma. Hapa ni kwetu sote, tunatoshea sote, na muwe mnafanya, msinichoche. Kila Sunday kukuange hivi. Kwa hivyo wakati huu, listen to me and listen to me well. Life is spiritual. And there are things which we should align them spiritually. Kuna mambo ambayo lazima tuyatengeneze kiroho. Na siku ya leo kiini cha watoto wetu kuja hapa, kiini cha watoto wetu kuja hapa ni kwamba tusimamishe ombi ya kwamba Kenya will be safe for a young person to exist. That our young people, that in our nation, we are opening up today a breakthrough that in our nation there shall be abundance of opportunity for our young people. Hallelujah. Number three. The reason into why I agreed that you come here, it is for our youths to retrace their direction into the destiny. Hallelujah. And now, because our young people have decided, wacha niwaambie kitu kimoja na mtulie, sawa sawa. Kama kuna kitu cha maana kimefanyika ni kuona vijana wetu sasa mumejua njia. Na hiyo njia ni hii. Mnanisikiza? Hiyo njia ni hii. Number one, you cannot do it without God. Our nation cannot stand without God. Our families cannot stand without God. Na kwa sababu mmekubali kurudi katika nyumba ya Mungu, Baba yetu wa mbinguni atawasimamisha. La pili, haleluya. Walio nje tuko pamoja. Wacha nisikie nduru ya nje. Now listen. Now listen. Another thing.
Mnaweza keti, walio na mahali pa kuketi. Nitawapanga. Mimi ni baba yenu, nitawapanga, sawa? Haya, ningependa kuomba. Haya, kidogo. Ningependa kuomba kidogo. Walio upande huu. Walio upande huu. Amen. Kwa sababu kanisa letu limekuwa ndogo leo, mniwie radhi. Walio upande huu tutatumia hii screen, ndio hawa ndugu zetu wasimame tu mahali walipo. Sawa sawa. Tujaribu kutumia hiyo screen na hii nyingine. Are we together? Haya, sasa sikilizeni. Sikilizeni hapa. Number 2. Amen. Mimi sitawaweka sana. Leo hakuna mambo mengi. Leo ni kubadilisha maisha ya hii familia. Are we together? La pili. Haya. Walio na vuvuzela, wacha niwaonyeshe vile tutafanya. Let me teach you what we will do. Sawa sawa. We want to set up a good example to this nation. Ya kwamba vijana wetu si vijana wa fujo na wanajua kujipanga. Haya, vile tutafanya ni hivi. Angalia jirani yako. Mwambie, angalia jirani yako mwambie, ukishangilia unashangilia once, unanyamaza. Haya, number 2. Ukipulisha vuvuzela, unaipulisha once, unanyamaza. Sawa? Haya. Hii group iko hapa, tusikizane. From now on, hakuna kuongea, mnisikize. Si mlikuja niwape mwelekeo? Are we together? Now, listen to this. Kuna kitu kimoja nataka kitokee vizuri leo. Vijana wa Kenya tumeamua kutoenda barabara ya vurugu. And we have decided from now on, we are now leaning into compassion. That compassion is what I want it to sound today. Hakuna siku utakunywa tear gas ukienda kusaidia mwenzako. Si ni ukweli? Hakuna siku utawahi pigwa risasi ukienda kubadilisha maisha ya mwenzako. Are we together? Now, before I bring you into the attention of the day, so that we understand the reason into why Bishop Ben, Kenyans for Kenyans, Kenyans Gen Z, do the culture, business people are here. Now listen. Wameniomba tupatiane mwelekeo. Na mnajua tukitoka hapa JCM leo, after changing the life of Kaluma's family, and this is part of the good news. Wakati mlisema mnakuja, MC Chris aliwaambia that Bishop Ben is a very serious man when it comes to compassion. Na mnajua tumekuwa na wakati mgumu wa kuzika vijana wetu baada ya maandamano, na sitaki hilo jambo lijirudie tena. Mimi nataka kushikanisha maharusi yenu. Mimi nataka kuja graduation zenu. Mimi nataka muniletee watoto wenu hapa ni dedicate. Mimi nataka kuja kubariki biashara zenu.
Our destinies. Listen. Wakati mlinituma na mkaniambia, Bishop Ben, be our father in compassion, kwa sababu tumeona vile unafanya. Now listen. Part of the success that we are going to achieve, we all know that Kaluma Boy is 17 years old.
Mara hiyo hiyo.
We all know that he is a young boy.
Kimoja.
As we take the life of his family, he must
Watuambie kutuambia washenzi hao.
Yes.